Ama Yanga wana makosa kweli, Fiston ndo ana makosa? Swala hili likoje ukiwa kama miongoni mwa watu ambao wanajihusisha na biashara hizi?
Okay, nafikiri cha kwanza ni kila upande kujua unatakiwa ufanyeje, utekeleze majukumu yake kwa aina gani, umeelewa?
Sawa.
Agency, nimeona hapa nilikuwa wakati namsikia Mwakalebela nilikuwa nimeingia kwenye transfer market. Transfer market ni mtandao ambao unaonyesha wachezaji ambao wanakuwa wamesajiliwa na agency ambazo zinakuwa zinawasimamia. Fiston ukiangalia kwenye transfer market anaonekana ni mchezaji mwenye thamani ya euro 300,000, si ndio?
Mm.
Na agent wake ni Heritage Soccer, raia wa Burundi, si ndio?
Mm.
Sawa.
Kwa hiyo michakato inavyokuwa, si ndio?
Sawa.
Mchezaji anapotakiwa kunegotiate na timu inayomhitaji, sawa, ni lazima kama yupo kwenye mahusiano mazuri na wanafanya kazi kisheria na taratibu zinajulikana, lazima itaarifu agency yake, sio?
Mm.
Kwa agency ndio inakwenda kunegotiate kwa niaba ya mchezaji. Wakati umeshakaa na mchezaji, umeongea, mchezaji ana benefit zake anazozihitaji, sio?
Mm.
Kwa agency yenyewe ina approach club inayomhitaji mchezaji, wana negotiate.
Sawa.
Sasa kuna namna mbili. Kama mchezaji alikuwa na club ambayo anaichezea na kuna klabu nyingine inayomhitaji, maana yake yeye anaingia kati kwenda kutoa taarifa kwa club ambayo inamiliki mchezaji kwa kipindi hicho, kuwaambia kwamba kuna ofa ambayo wameipokea kutoka kwa club nyingine ambayo inamhitaji. Kwa katika scenario hii, kama Fiston Razak alikuwa ni mchezaji huru au alikuwa na club, si ndio? Kwa hiyo Yanga wange approach agency yake kwamba tunamhitaji mchezaji, availability yake ipoje. Agency inaongea na mchezaji, wanaona Yanga kuna benefit nzuri, kwa hiyo wao wanakwenda kuongea na klabu yake kama alikuwa na klabu anachezea, wanawaambia bana, kuna ofa ni ya huyu mchezaji, nyie mko kwenye nafasi gani? Ile klabu inaweza kusema sisi okay, tunakaribisha ofa, tunataka kumuuza kwa kiasi fulani, si ndio? Kwa hao wanarudi kuambia Yanga bana, hiyo timu ambayo mchezaji anaichezea inahitaji kiasi fulani. Yanga wanaangalia kama wanaweza, wanasema sawa, sisi tunaweza tukamchukua mchezaji.
Wanaweza.
Kwa hiyo huyu agent anapeleka taarifa kwa club kwamba ile offer mlionipa imekuwa accepted, si ndio? Kwa hiyo official communications zinaanza kwa maana ya club na club kwenye michakato sasa mchezaji kuhama kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine baada ya kuwa tayari umekubaliana terms ambazo zinaanzia kwa mchezaji. Baada ya mchezaji kukubaliana na club, ndo officially taarifa inaenda kwa club ambayo yupo, then michakato inafanyika. Kwa hiyo ikishafanyika sasa ile process ikamilika, agency kuna namna mbili ambayo inanufaika na huu mchakato. Wa kwanza ni klabu ambayo inataka mchezaji, sawa, kwa sababu yeye ndo kama ndo intermediary, ndo broker, watakubaliana kwamba sisi au wao watakubaliana agency na klabu ambayo anaisaidia klabu kupata mchezaji, nilipeni kiasi fulani cha asilimia ambacho kitatokana na hiyo transfer fee kama ipo, si ndio? Kwa hiyo 10 labda 10%, 5% ni pending na mtakavyokuwa mmekubaliana. Kwa hiyo mnakubaliana transfer fee kiasi fulani, inafanyika transfer, then club ambayo imenunua mchezaji ndo kulingana na makubaliano, kwa sababu klabu inayouza inaweza kusema sisi hatutoi commission. Kwa hiyo ni klabu ipi ambayo itatoa commission? Ni ambayo inamtaka mchezaji at that particular time, si ndio? Kwa hiyo watakubaliana, ikifanyika ile commission inaweza kalipa club direct kwa agents au kwa taratibu. Kwa mfano kama Europe, ile makubaliano yanakuwa kwenye mkataba, na kwa sababu agency imesajiliwa kwenye association ya nchi husika, inakwenda inapelekwa FA, FA ndio inakwenda kulipa kwenye account, inafanya transfer. Yani club inapeleka hiyo commission kwa FA, FA ndo inakwenda kufanya transfer kwenye account za hiyo agency iliyofanya biashara. Sawa, hiyo ni scenario moja. Kama kwa mfano club inataka kuuza mchezaji, Kuna umeona ya kwanza ambayo klabu inataka mchezaji, afu kuna klabu inataka kumuuza mchezaji. Kwa hiyo mchezaji mimi na mchezaji wangu kwenye timu namuona labda anatakiwa aondoke, naenda kuongea na klabu kwamba bana, na mteja wangu mimi nataka aondoke, au ananiruhusu kwamba mtafutie soko, si ndio?
Kumuuza mchezaji.
Kwa hiyo mimi naenda kutafuta soko kwa parameta zipi? Sisi ukiweza kututafutia milioni 10 anayemhitaji mpeleke. Kwa hiyo ina maana unaenda sokoni kutafuta mtu unaenda kumuuza mteja wako. Inatokea timu unaipata, unaanza kukubaliana nao kwanza, kwa sababu mchezaji wako akishaondoka kaja huku, na maana unaambia kwamba mchezaji wangu ana mahitaji haya na haya na haya na haya, si ndio? Mnakubaliana, then unarudi kwa klabu kwamba nimempata mteja na huyu sasa mnakubaliana naye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye anafanya biashara. Umeelewa? Imetoka upande wa pili wa huyu anayeuza sasa, si ndio? Anaweza kukupa commission. Na inaweza katokea scenario ukachukua commission sehemu zote mbili, kwa sababu unafanya biashara, umeblock deal, huyu unamtafutia mchezaji na huyu unamtafutia mteja. Depending na makubaliano yenu, anaweza kukulipa huyu commission mtakavyokubaliana na huyu akakulipa commission mtakavyokubaliana. Sasa ikitokea moment unafanya transfer kwa mfano, afu pande zote mbili wanasema bana, sisi bajeti yetu ni milioni 10 kwa mfano ya kununua mchezaji, na wanakwenda kunegotiate kwa klabu mwenye mchezaji, na wenyewe wanasema sisi tunataka milioni 10 hiyo hiyo. Kwa hiyo ina maana na huyu ile budget ya commission, sisi commission ndio humo humo, si ndio? Kwa hiyo unaweza kurudi kwa mchezaji kwamba labda mchezaji ana benefit zake, ile gross yake yote ya kipindi chote cha mkataba. Kwa mfano anaenda kusaini mkataba wa miaka 4, mshahara wake labda kwa mwezi milioni 5 kwa kipindi chote cha miaka 4, ile gross yote, mshahara wake total wote, si ndio? Na kama kuna ile nini inaitwa sign on fee, na yenyewe unajumlisha yote, then mnakubaliana commission ya mchezaji kama 2%, 5%, 10%. Na katika kipindi hicho, kwa sababu mchezaji anakuwa kwenye uhitaji, si ndio, wa kuondoka, kwa hiyo mnakubaliana. Kwa hiyo mchezaji anaweza kukulipa wewe commission kutoka kwenye gross ya revenue yake yeye. Maisha yakafanya nini? Yakaendelea. Kwa hiyo kwa scenario kama hii means kwamba mchezaji na wachezaji sometimes wenyewe wanakuwaga
Yakaendelea
Wanapigisha shot.
wanapigisha shoti. Ukija mchongo yeye ana overlap, anajua kabisa kwamba ana contract na agency, lakini kwa unajua wachezaji wengi wa Afrika hii inahitaji hali ya uweledi wa hali ya juu mno. Kwa hiyo anaweza kaamua akaenda kasaini mkataba bila kujulisha agency yake, si ndio?
kuijulisha agency yake.
Sasa wakati anakwenda kusaini, klabu anaenda kusaini, huwa lazima umuulize mchezaji, bane, wewe una wakala wako anayekusimamia, si ndio?
Ndivyo alivyoulizwa naye.
Yeye akisema mimi sina, ina maana klabu ina negotiate yenyewe na mchezaji, wanakubaliana. Wakishakubaliana sasa agent akiibuka, Yanga wako wanaweza kaa wako sahihi, si ndio? Sasa mchezaji mwenyewe ndiye anabidi alibebe hili sasa.
Ah, responsible.
Umeelewa? Awe responsible. Kwa mchezaji inabidi yeye aende kwa agent wake atafute namna ya kulimaliza, kwa sababu agent ana haki. Na ndio maana kuangalia hapa kwenye transfer market, sio? Yuko registered kama under nini? Heritage. Kwa Heritage wanatambulika kisheria, na kama wana mkataba kisheria watakwenda kufuata njia za kisheria, taratibu za kisheria, na ikigundulika, si ndio?
Taratibu.
Huwa mara nyingi mchezaji ndo anabeba nini hizo responsibility.
Anabeba gharama.
Sasa inategemea na klabu kama approach yake ilikuwaje, si ndio? Kwa hiyo watakao wahusika wanapima, end of the day agents watatokea wapate wanachostahili kupata. Kama kweli kulikuwa na makubaliano ya kimkataba wa kisheria upo kati ya mchezaji na agents, lazima agency ipate inachostahili kupata.
Na ambacho mimi nimejifunza kwa maelezo yako marefu ni club kudigi, sawa, kuhakikisha kwamba huyu alikotoka kote huku mazingira yake yalikuwaje, na hata kama amevunja mkataba na agency, makubaliano yako wapi?
Yeah, kwa mfano unaona kama hii, unaona mimi dakika ulivyo nani, simeongea dakika moja tu hapa.
Kwenye transfer market.
Si unaona Heritage hapa. Ipo, si ndio? Kwa hiyo club ni kutafuta Heritage. Wamebane. Huyu mchezaji anaonekana yuko under nyinyi.
Nyinyi hapo.
Kuna mahusiano gani kati yenu na mchezaji? Kwa wale watasema huyu mchezaji sisi tulishamalizana naye, nyie negotiate naye, endelee naye.
Mnaweza mkaendelea nao.
Lakini okay, huyu mchezaji sisi tuna contract naye. Then wewe unaleta ile mandate. Kwa sababu huwezi kwenda club, kwa mfano huwezi kutoka hapo kwenda, mimi namsimamia Mbwiga, ukaenda klabuni Yanga, si ndio? Yanga anakuambia tunajua vipi sisi? Kwa hiyo unakwenda unaonyesha ile mandate ile bana, mandate hii hapa hii. Si ndio? Kwa hiyo ukishaona mandate tayari kaka, unabidi uwe mpole, urudi mezani uongee naye ili kutafuta nani solution.
Negotiate naye agency.
Sawa, tumelimaliza. Nafikiri elimu imekuwa ndefu. Sasa kwenye mazingira na scenario kama hii ya Yanga na kesi Heritage wanapeleka wapi? Kafu, FIFA ama wanaleta kwenye shirikisho la timu ambayo mchezaji amesajiliwa kuja kucheza?
Hawezi kwenda mbali sana huko kwa sababu mwisho wa siku nafikiri watawasiliana na Yanga kwanza.
Sawa, ambapo tayari wameshamtafuta makamu mwenyekiti amesema
Umeelewa? Na makamu mwenyekiti nilivyomsikia hapo, si ndio? Kazungumza kwa upande wake yuko sahihi kabisa kwamba wao waliongea na mchezaji, mchezaji akamwambia ni
ana agency
ana agency, si ndio? Lakini inapotokea moment kama inaanza kutokea ni issue ya kukaa mezani na kutafuta namna ya kufanya nini?
Na
Ya
ya kulisolve.
kulisolve.
kulisolve, kwa sababu ni jambo ambalo linatambulika kabisa kabisa kisheria.